KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Shule ya Friends Bulovi iliyoko katika eneo bunge la Shinyalu katika kaunti ya Kakamega imezidi kusalia mahame baada ya kufungwa na serikali Januari mwaka huu kutokana na idadi ndogo ya wanafunzi. Wakazi wa eneo hilo wanaitaka serikali kurejesha hali ya masomo, wakitaja usimamizi mbovu wa shule hiyo kuwa chanzo cha kushuhudia idadi ndogo ya wanafunzi, hatua ambayo ilisababisha kufungwa kwa shule hiyo.
Miaka ya hapo nyuma, shule hii ya Friends Bulovi ilikuwa tegemeo kwa wanafunzi wengi wa eneo hili la Shinyalu, lakini sasa hali ni tofauti. Unapozuru hapa unakaribishwa na kichaka. Hapa nyasi zimemea kupita kiasi na kutoa lishe kwa ng'ombe. Shule hii ni miongoni mwa shule 10 ambazo waziri wa elimu Julius Ogamba alisema ilifungwa kutokana na idadi ndogo ya wanafunzi na ilikuwa inapokea mgao wa elimu.
9,540 schools have been funded, while 10 schools have been closed down for having no learners. Friends Bulovi in Kakamega, Luiwat High School in Baringo, and Father Leo Staples Girls in West Pokot.
Wakazi hapa wana wazo tofauti. Wanasema kwamba usimamizi mbovu na uhusiano wa mapenzi baina ya walimu na wanafunzi ulichangia kuzorota kwa maadili na wazazi wengi wakaamua kuwatoa wanafunzi wao shuleni humo.
Huyu mwalimu si alipatikana makosa kidogo tena karibu ashike. Walipeleka hivi hivi tu akatoka. Wakati alitoka huko na akaepa.
Watoto walikuwa hapo wengi, watoto walikuwa wamefurahia hii shule. Hata sisi tukasema ikiendelea hivi hata kazi tutapataka hapa, hata kibarua ya kuokota uchafu. Idadi ya watoto walikuwa tu sawa, lakini sasa shida ilikuwa huyo principal.
Kwa sasa wanaitaka serikali kuwarejesha walimu shuleni humo ili shughuli za masomo ziendelee na kutoa matumaini kwa wanafunzi ambao wamekuwa wakisafiri mwendo mrefu kutafuta elimu.
Wakikuletea hii shule ya senior secondary, watafute watu wasimamishi, watu wenye wanajua maana ya shule.
Hata hivyo, mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kakamega Stephen Ambere amesema shule hii ilifungwa kutokana na idadi ndogo ya wanafunzi, huku akikana madai ya wazazi kuhusu kuzorota kwa maadili.
I'm not aware of that. And if indeed it was there and the learners were there, we could have sorted it out. It was not viable to keep the teachers on site because the numbers, there were very few numbers. So what happened is that the Teacher Service Commission had to withdraw all the teachers because the numbers were not there. So the school naturally closed.
Huenda serikali imekuwa ikipoteza mabilioni ya pesa kwa shule gushi na hata wanafunzi gushi, wakati ambapo shule nyingi humu nchini zinaendelea kukumbwa na ukosefu wa fedha. Shule hii ya Marafiki ya Bulovi iliyofungwa mwanzoni mwa mwaka huu na Wizara ya Elimu kutokana na idadi ndogo ya wanafunzi inaashiria ishara tosha jinsi ambavyo sekta ya elimu inazidi kukumbwa na changamoto. Bernard Lusigi, KTN Kakamega.
Naam.